Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Sijui nimewishi kutoka na wewe.
Mimi hata sijakuelewa, unaniambia tu ameenda hivi kulia, kushoto, kulia. Yaani amefanya nini? Leo zako sijui na gundu. Umekuwa bundi.
Kwa nini? Namtafuta Suzi, sijui yuko wapi.
Kati yako na Brenda kuna nini?
Sasha mama, kwa nini nimekuwa nikienda nyumbani kule nakuta tu geti limefungwa, funguo haupo, nakwambia tuonane, unaniambia lazima tuonane sehemu kama hii. Kuna shida gani mama?
Mimi nimependa tuonane hapa, sio kule, kwa sababu sitaki ku remind vitu ambavyo vilishatokea.
Come on. Bado tupo kule kule mamangu.
Nikwambie kitu Desmond, mimi nilikuwa nakupenda sana, yaani sana kuliko, yaani kuliko neno sana. Nafikiri ndio unalifahamu hilo swala, na wala kulikuwa hamna kipingamizi chochote kati yangu mimi na wewe.
Nalifahamu hilo mpenzi wangu, na sidhani kama kilichotokea ni kitu ambacho nilikipanga. Sidhani kama nilikusudia kufanya what happened.
Ulikusudia. Wewe ni muongo, ni muongo, mnafiki, hufai katika jamii.
Sasha,
Hufai Desmond, yaani hufai, wala sio mfano wa kuigwa. Na sidhani hata mdogo wako Levi anakufikiriaje au yaani anakuangaliaje?
Sasha,
Anakuangalia kama kaka au kama mnyama? Kwa nini ulikuwa muongo hivyo? Kwa nini unaamua kucheza na hisia zangu Desmond? Nini nilikuwa nimekukosea? Kosa langu ni kuonyesha kwamba nina upendo wa dhati kwako?
hapana, sio hivyo. Kwa nini unanifikiria vibaya? Mbona nimejaribu kuweka uwazi na kukueleza kila kitu eh? Sasha, remember I am the one niliyekuja kukueleza ukweli wote. Ningeamua kukuficha. That's what happened. Hicho ndio kilichotokea. Hakuna kitu nilichopanga.
Unasema ukweli too late. Unakuja kuniambia ukweli baada ya Suzy akiwa na mimba na all that umefanya. Kwa nini usingeniambia ukweli kwamba unaishi na Suzy muda wote? Kwa nini usingeniambia unaishi na girlfriend wako ambao umetoka naye America? Unaniambia unaishi na mamako na dada yako. Suzy ni mamako.
Sasha, I loved you. It's not easy mimi kusema kitu kama hicho. Naomba this conversation tunaweza tukakaa sehemu nzuri tukaongea mama.
Hii sehemu ina ubaya gani mpaka tusiongee? Sikiza nikwambie Desmond. Sikiza nikwambie, this is very serious. Nakwambia kitu ninachotaka kukwambia. Suzy ni mdogo wangu mimi. Wewe ni boyfriend wake. Kilichotokea between us kilikuwa ni past. Sitaki kiendelee. Please. Naomba ubaki na Suzy na mimi nitaendelea na maisha yangu.
Sasha.
No matter what huko nyuma tulifanya nini, mimi sitaki kukumbuka.
Sasha.
Endelea na maisha yako na sikiliza Desmond, sijamaliza kuongea.
Sasha.
Mimi nilio na amani, nilio na furaha. Mimi naomba urudi kwa Susan na umuoe.
Sasha.
Na usiendelee kumdanganya kama ulivyokuwa unamdanganya.
Sasha. Sasha, naomba nisikilize.
Niko serious Desmond.
Mamangu, naomba nisikilize Sasha, please. Mpenzi wangu, please.
Ah, sitaki hata kukuona Desmond.
Sasha.
Madam, mama uko busy na simu?
Na vitu navihakikisha kama viko sawa.
Unajua kazi ulionipa nilifikiria labda ni ngumu kivile.
Lakini ni very easy. Alafu nimeshangaa kwa nini wewe mwenyewe hujagundua. Levis na Diana 100% ni mtu na mpenzi wake, wala sio mtu na kazini yake.
Una vithibitisho gani?
Yaani kila ninapoenda pale, kwanza nimefanya, yaani unajua mimi na vitu vyangu ambavyo navifanya. Secret. Secret kwangu ni biashara. Na secret zenyewe ndo zinanifuata zenyewe, sio mimi nazifuata secret, ila safari hii nimeifuata yenyewe siri yani. Unaona? Nafika pale nafuatilia mambo yangu na yule Diana na mambo yangu na issue naye. Nafuatilia nafuatilia, lakini kila ninapoenda pale mazingira ninaowakuta wale watu nadhihirisha kabisa ni mtu na mpenzi wake. Halafu huyo nani Levis anaonekana ni mtu ambaye ukimtikisa kidogo vitu kuhusu Diana, yaani umeshika pabaya kwake. Yaani yuko radhi hata kufa kwa ajili ya yule mwanamke.
Haya, nashukuru, but ndio maana nimekuambia kwa vithibitisho vipi, kwa sababu the only thing ambayo I need kwamba nataka kitu hata nikiongea kiwe na uhakika. Si nikaonekana nimekurupuka, hey, umeongea kitu ambacho hakipo, lakini nadhani unanijua napenda kuongea vitu ambavyo vina uhakika. Kwa hiyo nashukuru, lakini pia nataka mimi nijiridhishe na wewe na uhakika. Ikiwezekana unaweza ukafanya hata usiku usiku uko unaenda. So mambo ya fumanizi na kwa mazuri.
Yaani wewe ndio kufumania pale usiku.
Si ndio wewe ndio mfanya kazi.
Mimi? We.
Umeliweka wapi hilo faili?
Faili lipo, ila sikumbuki nilipoliweka.
Na nani muda wote wamekutuma uchukue faili lako?
Faili ya kuniagiza mtu, ila nilichukua tu kwa ajili ya kuangalia nikiwa kama mama mwenye nyumba. Sidhani kama kuna ubaya wote wa mke kuangalia vitu vya mume wake.
Kwa hiyo faili umeenda kulichukua kwa siri, alafu unaniambia kwamba wewe ulichukua kama mama mwenye nyumba. Unafikiri mimi taarifa sina? Nakuuliza, unafikiri mimi taarifa sina?
Inawezekana taarifa unazo.
Sasa sikiliza nikwambie. Najua kila kitu, yaani kila kitu ambacho wewe unakifanya mimi nafahamu. Nafahamu kila kitu unachokifanya. Naomba nikusisitize, kama unalo faili iko ndani, uende ukanichukulie kabla sijafanya kitu chochote kile ambacho kibaya.
Abdul, nimekuambia faili lipo, nililiona lakini sikumbuki nilipoliweka. Niachie muda kidogo, nikiliona tu nitakupigia simu uje uchukue. Wala haina haja ya kugombana. Kila siku sisi tumekuwa watu wa kugombana.
Usiniambie hivyo.
Anyway, nashukuru, lakini next time unajua sometimes ndio maana kwambia vithibitisho, picha, mambo ya mahusiano ni magumu sana. You see?
Yeah, sure.
Mpaka unapoamua kwenda kumwambia mtu bwana, unajua anaishikoga na ngozi ndo mwizi, you see? Lakini kwenda kumwambia tu mtu kwa maneno ni ngumu sana. But nakuamini kwa asilimia kadhaa, lakini naomba uendelee kufanya kazi yako.
Tena hiyo hiyo niendelee kufuatilia. Ah, madam unachelewa. Yaani hapo ukweli ndo huo. Ah, yule jamaa hapana. Madam, kwani unamfuatilia vile? Unaja kujibu.
Usinifikirie tofauti. Mimi mwenyewe nimepewa kazi tu na bosi wangu. Nini? Kwani unanidai? Maana wewe kwa kudai ni kiboko. Nini sasa?
Sasa madam, si umenipa kazi jamani, nimemaliza kazi yangu.
Hujamaliza vizuri. Nakutumia
kwenye simu. Haya, nitavumilia hivyo hivyo, tutajitahidi mpaka utume, tunastahili.
Ya, sini 2 5 2223, si ndio?
Ndio.
Haya.
Haya madam, nashukuru leo kwa kuwa very charming.
Umepata au unashukuru tu? Angalia uhakikishe uchelewe kuja kesho, sijapata hela yangu.
Angalia. Haya, bye madam.
Okay, bye. Davis.
Tena usinipeleke nifanye vitu vibaya. Nataka faili langu. Nataka faili langu. Wewe sio mimi, mimi sio mwenzako. Na wala usithubutu kuniambia habari za mke na mume. Siko humo.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Na maana yake unanikabidhi faili au vipi? Kalete faili langu ulikoliweka.
Faili nimekuambia sikumbuki lilipo. Naomba uniachie muda.
Nipe mkono. Nipe mkono.
Nikupe kama nani?
Nipe mkono. Faili langu liko wapi?
Sasa mbona unanifinya hivyo?
Faili langu liko wapi?
Mbona unaniumiza?
Wewe nitakuvunja mikono yote miwili. Sasa sikiliza, nakupa masaa na kwenda na narudi. Nitakapofika hapa sitaki salamu yako wala sitaki nini. Nitakuwa nahitaji faili yangu. Na usiponikabidhi faili leo, dunia itakuwa.
Nachotaka kujua ni kitu hiki. Msimamo wako katika haya mapenzi ni nini?
Diana, mimi sio mjinga.
Jina langu.
Unakula hapa kwa sababu yangu, unalala kwa sababu yangu, na upo hapa kwa sababu yangu. Hata ulinzi, kila kitu unachofanya ni kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo mimi sio mjinga, ndio maana ninavyokuambia Diana, nakupenda wewe, nimehitaji kuwa na wewe Diana. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Aliyekwambia kwamba kwetu kuna ziki ya chakula ne? Aliyekwambia kwamba kwetu sisi vitanda vya kulala hakuna ne?
Sikuwa na maana hiyo.
Ila
Maana yangu ni kwamba nimeamua kuishi na wewe. Sasa kama nimeamua kuishi na wewe, wakati mwingine nafika wakati lazima uelewe mazingira.
okay. Kwa hiyo mimi nikipelekwa kama gari bovu natakiwa nitulie tu chini kwa sababu nakula kwako, nalala kwako, sijui nafanya nini hapa, unanilinda, sijui siku hizi umekuwa polisi, hainihusu. Nachotaka kujua ni kitu kimoja, msimamo wa mapenzi ukoje? Kwa sababu nimechoka. Kazi ni my foot. Naomba msimamo hiki kitu kimoja.
Kama unahitaji msimamo mmoja. Kwanza, mimi siwezi kukuacha wewe. Lakini la pili, Diana, naomba kila kitu uelewe kwamba tunafanya hivi ni kwa sababu ya. Kwa hiyo nimedhamiria mimi kuwa na wewe. Usije ukaniona kila kitu tunachokifanya hakifai. Na la tatu, Diana, please, please naomba kuwa mwanamke shujaa. Please Diana, please I beg you.
Yaani unajua wewe unachonifanya mimi? Na kipara alafu unanibebesha gunia la misumari.
You mean what?
Unataka nikuvumilie mara ngapi?
Kwani Diana, mimi si nimekwambia hata
Ebu. Sinaongea mimi.
Okay.
Sinaongea mimi. Alikuja yule bitukina wako hapa. Sawa? Akalala, nikalala chumba cha wageni, nikavumilia. Sawa? Asubuhi kaondoka hapa, mmepigana makisi we. Nikavumilia kwa mimi moyo wangu wa plastiki. Si unanielewa? Ukaona haitoshi kwamba mkumaliza shida zenu, ukaamua ukipeleke na juu.
Diana, no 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 Diana. Sikiliza. Naomba huko tusifikie Diana. Nimeshakueleza Diana, sifanyi hivi kwa sababu ya. Sawa, sina maana mbaya kwako. Diana, nakupenda.
Unataka unipige?
No.
Haya, nipige.
No Diana.
Nipige.
Niamini.
Nikuamini nini?
Nielewe Diana.
Yaani huko tunakoenda kote huko tunazunguka.
Come on.
Mimi nachotaka, yaani unajua mimi nilichoomba nijibu hili.
Moja tu, yani huku kote wananiimbia ngonjera.
Okay. Unataka nini?
Mimi nataka nini? Nataka msimamo.
Okay. Basi mimi tutajua namna ya kuongea. Yaani kuna watu wengine yani sio waelewa kabisa. Jambo dogo tu analifanya kuwa kubwa.
Simu kila nikimpigia hapokei hata sasa hivi Lucy. Kweli mimi na mtu mzima naweza nikaja kukuuliza kuhusu Suzy. Kwa hiyo ina maana Suzy hataki kuonana na mimi au yeye amekwambiaje?
Hajasema kitu. Ila tu ile hali yake ilivyokuwa kama analia, yani hivyo. Sasa nikamwambia kwenye simu haitafaa, bora uje tuongee hivi kwa kuonana.
Hapa kwako.
Kwani nyinyi mna ugomvi gani?
Wewe unajua mimi mambo yangu na Suzy. Sometimes tunakorofishana kidogo, lakini kuna vitu anaweza kanachukua big deal. Yaani ni kitu ambacho I can explain na sijui unanielewa Lucy. Well, you know mimi I can explain. Napenda kuongea sana ukweli. Lakini sasa sijui yani nikwambieje. Yaani kama nikionana naye tunaweza tukaongea, ni kitu cha mimi kumuelewesha kidogo tu. Yaani kuna sehemu ndogo ambayo yeye anashindwa kunielewa, lakini I believe nikionana naye hivi na and I believe wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia nikakutana naye. Please, kama inawezekana Lucy.
Yule kipaka ananigonga mimi.
Kuna kitu tu tumekwazana kidogo. Unajua?
Kwa hiyo mimi ananihusu nini? Sikiliza, nakupa masaa haya. Sihitaji kumuona.
Shakila.
Jina langu unataka kunibatiza jingine?
No.
Hilo ni jina ambalo liliwapendeza wazazi wangu.
No, no, hapana Shakila.
Ni nini? Anamwekea mapozi nani anatembea?
Tusisikie huko.
Anamwekea nani?
Msamehe, ni binadamu, msamehe.
Nimemaliza. Una kingine?
No, no.
Sikiliza, sihitaji hizo drama.
No.
Nataka yani tena sasa hivi nenda kamtoe.
No, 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 please Shakila, please.
Nimesema sihitaji kuona sura yake. Amegombana na amegombana na mimi. Sasa hizo attitude anamuonyeshia nani? Inanihusu nini ugomvi wenu? Yananihusu nini mimi?
Shakila, msamehe. Msamehe.
Sikiliza nikwambie. Nikimkuta mbebane wewe na yeye wote muende.
Shakila, kuna jambo nataka nikwambie.
Unanipotezea muda. Maana nimekuja hapa na amani yangu tu nzuri, nafika naondolewa mudi kwa sababu gani? Kwa mtu gani kwanza yule?
Shakila, yule ni kazi, ni bado mdogo.
Ni juu yako. Udogo apeleke kwa mamake na babake. Mimi hanihusu. Kama wakulelewa vizuri mimi nitamfundisha adabu. Kama wakumfunza wazazi wake mimi nitamfundisha. Hiyo hela unaotaka ya kumhudumia msichana sinampa? Si ni kazi ni wako wewe, kwani kazi ni wangu mimi?
Ya, najua Shakila, Shakila nafahamu.
Sasa choo anaenda cha kwangu, bakuli la kwangu, kitanda cha kwangu, kila kitu cha kwangu.
Basi naomba angalau wiki moja. Ya. Okay.
Kwa nini nikatiza?
Sawa Shakila. Sawa, hapana. Si nakukatiza kwa sababu hayo mengine unamfanyia nafikiri sio sahihi kwake.
Kwa nini nikatiza nisiongee?
Ni bado mdogo, please Shakila.
Nimemfanyia nini?
Unaposema hivyo habari za choo na nini ni kama kumtukana.
Kwani yeye hivi alivyonipush mimi ni saizi yake?
Please Shakila.
Namzaa huku natembea huku nakimbia. Mbwa yule. Nasikiliza kitu kingine. Yaani nisije nikakuta hata harufu yake.
Shakila, umefikia huko? Shakila.
Lakini unajua hivi mnavyofanya kuna siku mtakuja mwachane kabisa vya kweli kweli. Maana kila siku mnafuga kitu, mnagombana hivi, hamjasuluhisha hili kingine tena.
Lakini Lucy, unamjua Suzy. Yaani Suzy ni mtu mwenye temper, kitu kidogo ambacho mimi sasa namtafuta siku ngapi simuoni, namfikiria baba yake. Hivi Lucy baba yake unavyomjua Suzy, akijua sijui mimi yuko wapi.
Jali basi, ngoja nione ratiba zangu afu nione tunawasiliana. Nikutane naye.
Sio uone mama. Yaani kama ungeweza, mimi nahisi kama ungeweza kumpigia simu hata usimwambie kama mimi niko hapa. Alafu kama itawezekana.
Jamani, Shems, unajua nilivyokuambia, yaani mimi ratiba yangu hapa penyewe toka asubuhi sijapumzika. Sasa hivi ndo naingia nyumbani. Yaani kwa kuheshimu tu niwahi kurudi. Lakini mimi ratiba yangu imebana sana. Ngoja nipange kwanza ratiba yangu. Na uhakika nitafanya hivyo. Maana mimi mwenyewe napenda moyo wa mapenzi. Mapenzi yenu yasikatike. Kwa hiyo mimi ngoja nipange ratiba yangu, ikikaa vizuri tutakutanisha. Pia tunaweza tukafanya kitu hata mimi nisipokuwepo, yaani mkakutana nyinyi kama nyinyi.
Just do that please. At least yani unajua ulivyoongea hivyo umenipa, yani nimeona kama vile yuko chumbani hivi Suzi. Asante sana Lucy.
Lakini na wewe jirekebishe.
Nipe, naomba basi
No. Usinywe maji sasa hivi.
Hivi usiku nimekunywa lita 2.
Mimi ndo nakunywa.
Hapo bwana.
Watakutumia pesa katika akaunti yako kwa sababu wanahitaji kuna biashara uifanye. I mean, uangalie kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha yako.
Ndio, nataka mtu daktari umeanza lini? Mimi ninapokufahamu wewe mfanya biashara sio daktari, wewe mtu wako sio daktari.